Tano tukienda kuingia Madaraka, ile Madaraka ndio inakuwa Labor Day, inakuwa siku gani? Mei, haleluya. Mei nilikulia Kenyatta, haleluya. Mei nilikulia Kenyatta, singeweza kusimama, singeweza kuongea, singeweza chochote, haleluya. Lakini hivi inaweza kuwa iko haina maana kwako, lakini nataka kuambia mtu wa online, yule ambaye ako mgonjwa, yule ambaye ako na shida ya kila aina, ajue hii madhabahu iko na nguvu za Mungu, haleluya. Hiyo siku nilikuwa siwezi fanya chochote, lakini wakati kama wiki moja nilipigia askofu nikamuita, akakuja akaniombea, na sasa ndio mimi huyu. Haleluya! Mtoto wa Mungu kumbuka, haleluya. Mungu kwa hii madhabahu anatenda, haleluya. Na Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anaweka ndani yako, na hiyo nguraro ambayo askofu ameimba nĩkorwo rĩngĩ andũ Ngai arenda gũgũtwara na kuma hĩndĩ ĩyo rĩmwe rĩakoretwo na Ngai akwende atua nene mũno, haleluya. Koguo harĩ ũndũ Ngai ekaga thĩinĩ waku we nĩgetha ũkinye level ĩyo ũrenda, haleluya. Tiga kũmakio nĩ magerio, magerio matikanakũgie, magerio matikanagũthumbũre, ona waturwo nĩ mwĩrĩ ndũkanamake, nĩ tondũ he andũ Ngai arenda gũtwara mũthenya ũmũthĩ. Ũrĩa Ngai witũ rwĩ rwega. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Unajua hiyo wakati, nataka niwaambie, wakati uko kwa shida utasikia sauti mingi, utasikia mambo mingi. Nĩ kũrĩ maũndũ maririo oyaga ngoma, haleluya. No Ngai nĩ ndioyaga ngoma, haleluya. Kwĩna maũndũ maririo, no Jehova nĩoĩ niĩ ndungataga Ngai wĩ muoyo na nĩkĩo ndĩ muoyo ũmũthĩ ũyũ. Andũ nĩ maririe ciugo nyingĩ, andũ nĩ maugire nĩ kuma nyumĩte kwa Ngai, kwĩna maũndũ maugirwo niĩ njererete njĩra cia Ngai nĩkĩo ndarwara. No ndakwĩra atĩrĩrĩ,
Kuna mambo yalisema kuwa ametoka katika njia za Mungu ndiposa akawa kuwa mgonjwa.
no ndakwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ngorwo
Lakini ananena hivi siku ya leo. Anaweza kuwa yeye.
niĩ nĩ ndaugire ndirarega, no nĩ lakini ni kweli nilitoka bila kujua.
Yeye anaweza kuwa alitoka hakatai.
Bwana asifiwe.
Rĩngĩ aumire atekũmenya.
Unajua watu wanakimbiaga kuongea lakini hawajui. Na naomba sana, kama unaongea mtu akipatwa na shida ati ametoka kwa Mungu, jihadhari sana, ni kwa maana si rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo ciugo nĩ ciaririo, haleluya.
Hii si jambo rahisi
No nĩngena mũno tondũ kwĩ mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, magerio mamwe wagerio namo rĩ, he mũndũ ũtangĩmahota, na nĩkĩo moka harĩ we, nĩ tondũ nĩ ũkũmahota, na nĩkĩo moka harĩ we, nĩ tondũ nĩ ũgũtoria, nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ ageririe agĩgũtoria.
kusema kuwa zimenena. Anafurahi ni maana kuna mtu alimwambia majaribu haya, kuna mambo mtu hayawezi, na diposa amekuja kwako, diposa amekuja kwako, diposa utakuwa mshindi. Ni maana kuna mtu angejaribiwa.
Ũramenya atĩrĩrĩ, ona agĩciuga ũkauga mũndũ ũyũ nĩ njĩra-inĩ aumĩte, ndagũthaitha namo kuĩrĩria Ngai, oya Ngai msamaha, ĩra Ngai tu akũrekere, nĩ tondũ nĩ kũrĩ nguraro.
Like, kama umewahi nena kinyume, omba Mungu msamaha akusamehe, ni maana kuna ngura.
To nginya mũndũ aumĩte kwa Ngai, to nginya mũndũ aume kwa Ngai nĩgetha agerere magerio.
Amen. Si lazima utoke kwa Mungu ndiposa upitie majaribu.
Nĩ maũndũ marĩa andũ mageragĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ magerio na nĩ kũrĩ gwĩkĩrwo nguraro nĩ Ngai nĩgetha ũmũkuhĩrĩrie.
Amen. Kuna majaribu, kuna ile uchungu, ndiposa umkaribie Mungu.
Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩraiguithirio nĩ Ngai atĩrĩrĩ, mũcunjia mwaka ũyũ wathire itekĩte kĩgongona kĩa ngatho, koguo ndĩroya mweri wa 10 ũyũ ndĩti nĩ ndĩrenda gwĩka igongona rĩa ngatho na inyuothe mwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkĩra mũndũ akahotithio nĩ Ngai, mũke mũndeithie gũcokia ngatho.
Amehimizwa na Mungu hivi, anaomba kufanya dhabihu ya kushukuru Mungu. Kila mtu tukuje tusimame na mtumishi wa Mungu.
Nĩ ndamwĩta rasmi mũke kĩrĩa mũndũ enakĩo, nĩ tondũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩkĩ nĩ kĩnjĩkĩire.
Ametuita, kila mtu ako nacho. Hii madhabahu imemtendea
Kĩrĩa mũndũ agakorwo nakĩo tu, onakorwo nĩ 100, nĩ merĩ, nĩ matano, nĩ ngiri, kĩrĩa Ngai agakũhotithia ũka tu ũndeithie nĩgetha Ngai atue ũmwe wake arĩa marĩ na mangũ na nĩmoka kuga nĩ wega Mwathani,
kile ambacho utakuwa nacho, chochote kile utakuwa nacho, kile Mungu atakubariki nacho, kuja tukue pamoja na yeye. Ni maana Mungu amfanye mmoja wake yule mmoja aliyerudi kushukuru Mungu, ndiposa ile dhabihu ile atakayotoa Mungu aikubalie.
nĩgetha igongona rĩrĩa ngaruta rĩa ngoro yakwa Ngai akarĩtĩkĩra. Ndamũthaitha tu na Ngai, mũthenya ũcio nĩ ndamwĩta ĩtia askofu akaendeti
Anatuomba sana na Mungu. Hiyo siku ametualika, anaomba askofu akampe tarehe mwezi wa 10.
mwezi wa 10. Biblia inasema ya kwamba na Samuel aliitwa mara tatu. Hiyo ni miaka 3 mĩhĩtũku kuma ndahona.
Hiyo ni miaka 3 imepita kutoka apone.
Miaka 3 ĩhĩtũkĩte. Mwaka wa mbere Samueli nĩ aretirwo, mwaka wa kerĩ Samueli aretwo, mwaka wa tatu Samueli ameitwa na ameitika.
Mwaka wa kwanza Samueli akaitwa, mwaka wa pili akaitwa, na mwaka wa 3 ameitwa na ameitika.
Barikiwe sana.
Mbarikiwe.
Na tunaendelea na ushuhuda. Tuna mwingine. Haya, huyu akikuja tujitayarishe Matoleo.
Praise God. Naitwa Jerry na nimeokoka. Na before nishuhudie, nilikuwa naomba nisome kitabu iko Zaburi 28 verse 7 to 9. Inasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumainia, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Uwaokoa watu wako, uwabariki urithi wako, uwachunga, uwachukua milele. Hiyo kitabu ilinibariki time. Nilisimama hapa nikasema babangu ni mgonjwa na alikuwa na shida ya heart failure. Na ilikuwa imeleta shida because tumetembea hosi, amekataliwa. Ikabidi tukampeleka pale KU, akalala, ikazidi akapelekwa ICU. Na saa hizi nimekuja kushuhudia Mungu. Juu saa hizi hajakaa hosi juu yeye ni mgonjwa, amekaa hosi juu ya bill, lakini amepona. Na nashukuru Mungu.
Amen. Kwa sana. Kama Mungu amemponya, hata bili italipika. Bwana apewe sifa. Kuna Mungu mbinguni. Bwana apewe sifa. Najua kuna mambo mengine inakuanga gumu. Mtu alikuwa ICU, hakuwa anajiweza, ameombewa, sasa ako sawa. Bwana apewe sifa. Hata pesa si mingi, hata pesa zitapatikana na atatoka. Tunafaa kuanza kuona ukuu wa Mungu. Ati ameamka hayuko kwa mashine. Bwana apewe sifa. ICU mtu haendagi tu kukaa tu hivyo. Lazima akuwa amewekwa kwa life support machine sababu hajiwezi. Bwana apewe sifa. Na sasa anajiweza. Msiwe na wasiwasi, hata pesa zitapatikana. Bwana apewe sifa. Huu Mungu wetu hakuna kitu hana. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Na tunafaa kuwa na hiyo imani. Hata wewe mwenye uko chini, amini Mungu na atakuja na atakuinua. Kila unahitaji utapokea. Bwana apewe sifa. Ndio tunapeananga wakati wa ushuhuda, maana ushuhuda unafanyanga mioyo ya watu iinuke. Bwana apewe sifa. Kuna mtu nimefungia? Kama hakuna mwingine, naomba tusimame juu ya matoleo. Naomba tusimame juu ya matoleo. Mwenye anahitaji bahasha naweza inua mkono, Deacon atampea. Naomba tafadhali tusimame. Church clerk, naomba tuombe.
Bwana asifiwe. Mwenye ameketi tusimame tuweze kuombea sadaka zetu. Tufunge macho na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na nchi, twaja mbele zako Jumapili njema. Tunakushukuru na kulisifu jina lako kwa wema na fadhili zako katika maisha yetu. Tusamehe dhambi na makosa yetu, ili dhabihu inaenda kutolewa wakati huu katika sadaka zetu zikubalike katika kiti chako cha enzi. Umetulinda siku sita na tumekutana leo kuja kusema ni asante kwa makuu ambayo umetutendea. Tumefika wakati mwingine tumekuja kutoa sadaka zetu, fungu zetu za kumi na zaka zetu. Tunaomba Mungu zikubalike katika kiti chako cha enzi. Umesema tusije nyumbani mwako mikono mitupu, kwa sababu tumetii hayo. Ee Mungu, utubarikie kazi ya mikono zetu, utubariki tuingiapo na tutokapo, utukemee Na mali yetu. Bariki yote atakayenyosha mkono wake ili sanduku akija kutoa sadaka zake, wacha zikubalike katika kiti chako cha enzi. Tukianza wiki ya kesho, ubarikie kazi ya mikono yetu ili tupate fedha mingi na kukutumikia na kufanya yote. Sifa na shukrani zitakuwa ni zako. Ni katika jina la Yesu Kristo kuomba na hata kuamini. Amen.
Asante sana Church Clerk. Tulete sadaka zetu.
Pia Pastor Robert na Selina Susan wametumana sadaka zao, wameziweka hapa mbele. Mungu pia awabariki.